Baada ya Jux tumtegemee pia Diamond Platnumz kumuoa Zuchu.
Ah, hawezi kumuoa Zuchu Mondi. Sasa Mondi wewe ndo mpambanaji, mtafutaji. Yaani unapomzungumzia msanii mchumi, mtafutaji wa maisha, yule mshikaji mtafutaji. Mondi hawezi kufanya upuuzi alofanya Jux hata siku moja. Anamchora tu, anamwangalia mdogo wangu hivi anahangaika tu.
Ila si rafiki yake, kwa hiyo nataka kuniambia ameshindwa kumshauri kabisa.
Urafiki ni unafiki bro, kwa sababu mnafiki wa kwanza duniani ni rafiki yako.
Yeah.
Wa pili, mnafiki wa pili ambaye anaweza akakuua akakuteketeza mpenzi wako, mke wako, au mtu wako wa karibu kabisa. Sio, unanielewa brother?
Yeah.
Kwa hiyo usikute Mondi anaweza hata akamchanganya au akamshawishi zaidi, "Wah, poa tufanye hivyo." Hakuna mtu ambaye anapenda maendeleo mwenzake kibongo bongo.
Twende Nigeria.
Hamna mtu ambaye anapenda maendeleo mwenzake kibongo bongo hii. Hata kunafikia tu mtu, ah, fresh fanya mwanangu nyama sana. Kumbe hamna lolote.
Twende tukaoe Nigeria unyama.
O, nyama yeye mbona hoi? Ana sababu gani za kutoa kuoa Diamond?
Si labda anasubiri huu upepo upepo kidogo upungue.
Mondi mtafutaji, mpambanaji, na mpambanaji atakuwa uwe vile. Yaani mwanamke ni nini kwanza? Yaani kwamba wewe upagawe, yani wewe mwanamke. Kwa sababu unaambiwa ukimtathmini mwanamke ni kiumbe ambaye anakurudisha nyuma 70% ya maisha yako.
Ukishaoa.
Ukishakuwa tu na mwanamke yani, kwa sababu pale unasafiri na ndoto za watu wawili bro. Yaani wewe si una ndoto ya kuwa juu, yeye ana ndoto ya kuwa juu zaidi yako, na ndo mwanamke alivyo hivyo. Sasa wewe wa nini wewe?
Yaani uko naye lakini ana mipango ya kuwa juu zaidi yako.
Ana mipango ya kuwa juu zaidi yako mwanamke yote Afrika hii bro. Na ndio maana wanawake wengi wanataka kujiwekeza wao, hawezi kukubali awekeze na wewe mzee.
Yeah.
Na ndio maana unakuta watu wanaachwa kama hivyo kina nani au kina Manara wanapagawa, kwa sababu mwanamke anahitaji plani zake zianze. Wewe si ndo unatafuta, wewe si ndo unapambana kupitia hela, lakini mwenzako yeye hela yako anaipigia mahesabu yaanze yeye kwanza kuwa nayo kabla ya wewe. Si unanielewa bro?
Kwa hiyo maana yake unataka kuniambia pia mziki wa Jux unaenda kufa taratibu.
Mziki wa Jux ni mziki wa kawaida, angewekeza sana kwenye mziki, bado hajawa msanii mkubwa kwa sababu hata show Kenya na Uganda hajawahi kufanya. Sidhani kama Jux alishawahi kwenda kufanya show Uganda au Kenya. Labda kumbukumbu sina. Kwa hiyo ni msanii ambaye bado yani mimi namuona bado yani angetakiwa awekeze sana. Nguvu anayoitumia sasa hizi kwenye hiyo ndoa ni nguvu ambayo angetakiwa kuitumia kwenye mziki wake, kwenye kazi zake, angefika mbali sana.
Okay.
Yeah.
Na Harmonize yupo kimya sana eh?
Yeah, Harmonize ndo wao wao ambao walikuwa wanadili na mahusiano, mapenzi. Sometimes watu wakishakuzoea wanadili na hivyo vitu wanakuona huyu mchizi kumbe ila atoke ila awe msanii kupitia wanawake. Sio kwamba kufanya kazi ya mziki. Unajua kuna msanii unaona kabisa kumbe wale wanasubiria apate jina tu. Adili na mademu aingie mikopo, aingie nini, awafurahishe, anunulie hii. Demu hakuna kiumbe analizika. Kiumbe cha kwanza kutokuridhika duniani ni mwanamke bro.
Yeah.
Nunua hata mnunulie dunia hii. Atatamani kwenda kuishi si sayari yetu inaitwa S.
Yeah.
Atatamani kwenda kuishi Jupiter kaka, sayari ya 5.
Maazi.
Maazi bwana, naomba mimi nipeleke huko, hii tayari ushaninunulia, nataka huko. Na ndo mwanamke hakuna mwanamke duniani anaridhika bro.
Kwa hiyo hata mfumo wa Harmonize pia hiti tunaona kidogo kama ame drop kidogo eh?
Drop, anadili na mahusiano, anadili na mapenzi. Mfano kama vile
Ila kwa sasa si hajatambulisha mwanamke ambaye yuko naye.
au unaweza usimtambulishe lakini bado ukaumia kwenye mahusiano. Unajua bro, wanaume sisi tuna vitu fulani hivi. Kuna mwingine anaitafuta hela tu kwa sababu aje kudili na mademo tu. Na kuna mwingine anaitafuta hela ili aje kusaidia familia yake na maisha yake kiujumla. Kwa hiyo tumetofautiana hiyo.
Sure.
Kwa hiyo inategemea hela pesa yako unaitafuta kivipi. Au kuna mwingine anatafuta jina au anatafuta brand kuja kudili na mademu tena kwamba mimi nikipata jina au nikipata brand, mademu watanikoma. Mimi siangalii maisha, siangalii nini, ni mademu tu. Sio, unanielewa bro?
Kwa hiyo inawezekana Harmonize akawa amejipata kwamba alikuwa na uchungu sana na hawa watu.
Pati labda kwa alivyojipata akaona la hapa hapa. Sio anatafuta tu mademu mwenye mishepu anadili naye.
Yeye anadili na
Mishepu tu mzee wangu. Kwa labda alikuwa katika ndoto yake siku moja kwamba nikija kupata hela, nikija kuwa msanii mkubwa, mwanamke yote mwenye shepu lazima nipite naye. Kila mtu ana ndoto zake bro. Yeah.
Zika kikikiki kidogo kwamba anatoka na Abigail Chams.
Ile ilikuwa nyimbo. Si mwenyewe amesema ilikuwa tu nyimbo. Kwa sababu Harmonize hatujamzoea kutoka na wanawake wembamba kama wale. Kwa hiyo tuliona kweli ni
Na kila mtu akashangaa ase.
kila mtu alishangaa, aliona ajabu.
Harmonize wanamjua huyu atoke na ule kimbaumbau, sio kweli. Harmonize sisi tumemzoea mikalandinga mzee.
Ila Abigail Chams kidemu fulani hivi eh?
Ah, so depo zake sasa. Kidem cha kawaida tu blaza, majina sikuchanganye. Mimi na imani yule na shemeji yangu mzuri sema mazingira. Sinakwambia hivyo. Yaani yule ni demu wa kawaida tu. Ah, mademu wenye majina majina ni mademu wa konomo, yani kawaida tu. Ndio maana wasipovaa hiyo miwigi yao, mikope kope, si makeup. Mademu wa kawaida tu bro.
Okay, kwa hiyo kwa sasa mtu kama Harmonize tunamweka namba ngapi kwenye game ya Bongo Flava Tanzania?
Harmonize. Ah, kwanza sijajua ule mpaka uhesabiwe kwenye namba lazima ufanye vitu. Kwa muda huu Harmonize tusimweke kwenye namba yote kwa sababu hajafanya kitu chochote cha kutisha cha kusema labda tumweke kwenye namba.
Namba 1.
Namba moja mimi upande wangu nitakwambia Diamond Platnumz, King Kiba.
Yeah, namba 2, namba 3.
Namba tatu sijui.
Yeah, kwa hiyo tuishie namba 2.
Tuishie namba 2 tu, hao ndo naona wako serious sana na kazi.
Ila Harmonize tumtoe kwa sasa.
Hayupo kwenye ushindani tena Harmonize.
Okay.
Yeah.
Unamuona wapi msanii Harmonize kwenye game ya muziki Tanzania? Kidogo kama amekuwa kama amepoa fulani hivi, ingawa kuna nyimbo ameziachia hapa nyuma na zinafanya vizuri kwa namna yake, lakini hatujamzoea hivyo. Msanii Harmonize ni mtu wa makeke sana. Tuandikie hapo maoni yako kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Yo, I'm out.